Kiwanda chetu ni kiwanda kikubwa sana kwa Zanzibar. Ni kiwanda pekee chenye kuweza kuzalisha bidhaa za ngozi kwa asilimia kubwa. Kwa upande wa serikali, serikali imetuelewa vizuri, na miongoni mwa taasisi ambazo zinakuja kufanya kazi na sisi ni nyingi sana. Tunafanya kazi na kamisheni ya utalii, kama unavyoona wale askari utalii wote, wale bidhaa zote wanatolewa hapa kwenye viwanda vyetu. Lakini pia na taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi, mashirika mbalimbali yanakuja kufanya kazi na sisi, na uwezo wetu sasa hivi ni mkubwa, na tuna uwezo wa kuzalisha kuanzia 150 mpaka 200 kwa siku. Lakini kwa sababu ya hizi changamoto ndogo ndogo, lakini tuna imani huko mbele tunakoelekea tutakuwa tuna uwezo wa kufika hapo kuanzia 500 hadi 1000. Sema tu kwa sababu ya nafikiri kila bidhaa ina muda wake wa kuzalisha. Bidhaa unazalisha military tofauti na bidhaa ya shule. Kwa hiyo imani kwa bidhaa za shule tutakuwa tuna spidi kubwa zaidi ya kuzalisha.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katibu wa Chama cha Wazalishaji wa Bidhaa za Ngozi Tanzania, Timothy Funto, amesema zaidi ya viatu milioni 54 vya ngozi huagizwa kutoka nje ya nchi kila mwaka kwa gharama kubwa, licha ya Tanzania kuwa na rasilimali kubwa ya ngozi inayoweza kuzalisha viatu hivyo ndani ya nchi. Akizungumza mara baada ya ziara katika viwanda vya kutengeneza viatu vya idara maalum vya SMZ vilivyopo Mtoni, wilaya ya Magharibi A, Funto amesema bado kuna changamoto katika matumizi ya ngozi kama rasilimali ya ndani kwa ajili ya kutengenezea bidhaa zenye thamani kama viatu. Amebainisha kuwa iwapo ngozi ya ng'ombe na wanyama wengine itatumika ipasavyo, basi vijana wengi watanufaika kupata ajira kutokana na uanzishwaji wa viwanda vya kutengenezea viatu nchini.
Kwa nini tumetaka kuwa na chama? Ni kwa sababu hatuwezi, soko lililopo la viatu hapa nchini ni kubwa ambalo linahitaji ukusanyaji wa rasilimali, ikiwepo rasilimali watu, rasilimali fedha, material na vitu vingine ambazo zitatufanya kwa pamoja na ujuzi zitatufanya kwa pamoja kuweza kushirikiana kwa ajili ya kuweza kuzalisha viatu kwa wingi ili kudhaifisha vile ambavyo vinaingia kutoka nje ya nchi. Kama ambavyo takwimu zilizopo ni kwamba ni kama viatu milioni 54 vinaingia kutoka nje ya nchi, vinaingia Tanzania, wakati uwezo wetu hauzidi milioni 5 kwa kuzalisha kwa mwaka. Kwa hiyo kumbe kuna soko kubwa la kama milioni 39 liko hapo. Sasa ili kulitatua hilo, tumeona kwamba tuweke project au mpango wa kuzalisha viatu vya shule kama milioni 10 kwa mwaka. Kwa nini? Kwa sababu tunalo hilo soko, tuna wanafunzi zaidi ya milioni 10 Tanzania ambao wengi wao wanavaa viatu, hawaendi shuleni bila viatu. Kwa hiyo tutaenda nao kulingana na mazingira walionayo. Sasa ili tuweze kufikia hao malengo katika lile eneo la material tunayoyatumia kuna upungufu, lakini tukasema kwa sababu tuko kwenye chama na kwa sababu tunaanzisha huo mradi, tutakuwa tunaweza kutoa upungufu mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano, bado ngozi zetu sio bora kwa ujumla wake. Kuna ngozi bora, lakini kuna zile ambazo bado sio bora. Tunaendelea kufanya vikao na mazungumzo mbalimbali na wale ambao wanamiliki wanasupply hayo material kama ngozi na vitu vingine, ili waweze kuboresha. Kwa nini? Kwa sababu tuna mpango wa kuingia MOU na TBS kwa maana ya Tanzania Bara, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa tutakazozalisha hivyo viatu vya shule viwe na standard ya kimataifa. Wao wana ISO, wameingia mikataba na ISO, wao viwe na hadhi ya kimataifa, hivi kwamba sio tu tutazalisha kwa ajili ya Tanzania peke yake, lakini tutaweza kutoa katika nchi mbalimbali.
Aidha, amesema viatu vya ngozi kutoka Tanzania vinathaminiwa sana nje ya nchi, lakini bado havijapata nafasi stahiki katika soko la ndani.
Bahati mbaya ni kwamba kwa sababu tunazalisha kidogo, zile bidhaa zetu au viatu vyetu havionekani kila mahali. Kwa mfano, kama mtu yuko Bukoba ama yuko Mara, hakuna kiwanda pale, hakuna duka linalouza zile bidhaa, hawezi akavaa hicho kiatu. Sasa tukaona pia kwa kuwa uzalishaji wetu ni mdogo, ndio maana havipatikani. Na tutashinda vipi tena? Sababu ya pili ni kwa sababu viatu vyetu vinadumu. Viatu vya ngozi vinadumu kuliko vile vya plastiki na vile vya mitumba ambavyo vinaingia.
Vyenyewe wanaviuza kama 10,000, 15,000 na vinaisha baada ya mwezi, miezi miwili wanakuja tena katika maduka yetu. Lakini sisi tukikuuzia kiatu maanake unakaa zaidi ya mwaka na hivyo. Kwa hiyo tayari sisi vikionekana kwa watu wetu tutaweza kupunguza ule wa utegemezi wa kuleta viatu kutoka nje, na awamu kwa awamu tutakuwa tunapunguza ile gap ambayo wananchi walikuwa nayo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ CCP Ramadhani Khamis Ibrahim amesema wamejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali kuanzisha chama cha ngozi Zanzibar ili kuhakikisha rasilimali hiyo inatumika ipasavyo na kuleta tija kwa viwanda na biashara.
Mimi kwa kweli hii fursa nimeona ni fursa moja pekee, ni fursa adhimu kwa ajili ya kuweka mustakabali wa kuwa na jumuiya ya wazalishaji wa bidhaa za ngozi Zanzibar. Jumuiya hii itakwenda katika kutanua zaidi uzalishaji wa bidhaa zetu, kwanza kuwa na sifa, lakini vile vile kuwa na bidhaa nyingi ambazo zinaweza kuingia kwenye soko zikenda zikaweza kufikia kwa walengwa katika kanda zote tofauti. Wale wa kipato cha chini watakuwa wanaweza kutumia bidhaa zetu, kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa hiyo kifupi hasa, hii fursa ni fursa adhimu kwetu na tuko tayari kuipokea na kushirikiana na watu wa jumuiya ya wazalishaji wa ngozi Tanzania ili kufika malengo ambayo yanakusudiwa. Kwa sasa bado hatujafika uwezo huo, lakini uwezo wa kiwanda chetu ni mkubwa sana. Bado kuna changamoto katika upande wa watendaji wetu, kwa mfano kupitia kwa masuala ya training, wakipatiwa training ya kutosha na malighafi zikiwa za wakati, na miundombinu mingine ya kiusalama na ya kitaalamu ikikuwepo vizuri, tuna imani kwamba viatu pia 1000 vitazalishwa bila shida yoyote. Sema changamoto ndogo ndogo sasa hivi zinaweza tuko katika kuzitatua, na inshallah kwa sababu jumuiya itakwenda kuangalia wapi tunafeli na wapi tutatua, tuna imani kubwa kwamba hii jumuiya itakwenda kusaidia kutatua hizi changamoto zote.
Kwa upande wake, afisa kutoka taasisi ya viwango Zanzibar, Mohamed Juma Khamis, amesema taasisi yao iko tayari kushirikiana na wadau kuhakikisha bidhaa zinazotokanazo na ngozi zinazingatia viwango bora ili kuvutia masoko ya ndani na nje ya nchi.
Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo wajasiriamali au wazalishaji na viwanda ambavyo vinazalisha nchini vinazalisha bidhaa ambazo zina ubora, na kama tulivyoona leo kwamba wana malengo ya kuzalisha bidhaa za viatu hasa kabisa kwa watumiaji au wanafunzi wa shule, tutahakikisha kwamba bidhaa hizi zitakuwa na ubora. Na vipi tutahakikisha kwamba zitakuwa na ubora? Pindi wakileta katika taasisi zetu, tutahakikisha kwamba kuna maabara za kutosha, maabara za kisasa ambazo zitapima bidhaa hizi na kutoa majibu ambayo yenye kuonyesha kwamba bidhaa hizi zina ubora na kuweza kufanya vizuri katika masoko yetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.